Unajua bima ya kwanza inapunguza rushwa, lakini bima inapunguza urasimu, si ndio?
Mm.
Kwa sababu wewe ushiki, unapokwenda hospitali ushiki fedha, ushiki fedha, tunatumia bima eh?
Mm. Mm. Ndio.
Kwa mfano sisi tukitumia bima kwa mfano nitumie mfano bima ya taifa, si ndio?
Mm.
Ukiwa na ile kadi unapofika hospitali pale tunakufanyia authorization. Authorization maana yake tunakuangalia kwamba wewe ni hai. Kama ni hai unakwenda sehemu ya kupata huduma na gharama zote. Ukiondoka pale unachukua dawa zako na kadi yako unaondoka. Ina maana hata kama wewe unaishi Majengo, umeamka asubuhi, unaumwa, hauna nauli, una uwezo wa kujikongoja au jirani yako akakuleta hospitali ukapata matibabu na ukarudi pasipo kutumia gharama yoyote na maisha yakaendelea.
Endelea yeye.
Lakini sio kana kwamba hukutumia gharama, kuna wakati ulifanyaje, uliwekeza. Changamoto ambayo tunaipata, watu wengi wanataka kukata bima wakishakuwa na wagonjwa au wakishakuwa wanaumwa.
Mm.
Sasa bima ni mfuko ambao unajiendesha, kwa hiyo ni lazima kuwe na sheria, na bima, unajua bima inaongozwa kwa sheria na taratibu. Sasa sheria mojawapo ya bima, mgonjwa anaenda kukata bima, basi mtu anaenda kukata bima asiwe mgonjwa,
Awe mzima eh.
awe mzima ili awe mwanachama, si ndio? Unajua bima ni wanachama. Unakuta mwingine anasema mbona huduma fulani sipati. Sisi tuna expect kwamba watu wakate bima wawe wengi. Mnapokuwa wengi, ina maana huduma kwa watu itatolewa na watu wataendelea kufanya nini? Kupata zile stahiki zao. Sasa unapokuja kukata bima, maana ukiwa mgonjwa, tuchukue mfano kifurushi kwa mfano cha mtu mwenye miaka 36 mpaka 59, kuna kifurushi cha 240,000, sawa, 240,000 kwa mwaka.
Okay.
Lakini kuna kipimo, huyo mtu amekuja kukata bima kwa sababu ameambiwa kwamba kuna kipimo kinaitwa CT scan cha 300,000 labda na nusu, au MRI 350,000, si ndio? Na vipimo vingine vingi ambavyo vina gharama. Sasa sisi tukimpa bima ya 240,000 alafu kesho akaenda kutibua 350,000, tunaua mfuko wa bima au tunauboresha mfuko wa bima?
Ah, wewe unaua sana kama tupiga kwanza.
Tunaua mfuko wa bima, si ndio? Kwa hiyo kwa sisi lengo letu tunataka watu wengi, sawa, waje wakiwa wapo kwenye matatizo ili tuweze kuwasaidia kwa ukaribu zaidi.
Kaja kwenye matatizo huyo. Mm.
Na ndio lengo la bima.
Okay.
Lengo la bima waje wakati watu ambao hawaumwi, ili bima iweze kuwasaidia, ikusaidie wewe, imsaidie na mtu mwingine kwa pamoja.
Mm. Kwa sisi wengine ambao dini pengine zimeturuhusu kwamba tunaweza kuwa wake wanne, ikafikia mimi umri wangu wa miaka 55 nikaamua, nikawa nimepata mwenza wangu, mshanifahamu, ambaye nikaendelea kuishi
Ndio. Ndio.
Ukiwa na miaka 65.
naye. Nimepata 55, nitaishi naye, nimeshachagua kuishi naye na cheti kipo kimekubalika bana, ndoa ipo, endelee kuishi, tukapata watoto.
Eh. Eh. Eh.
Mimi na miaka 60, hawa waingie kwenye mfumo wa bima?
Ndio. Bima haijakukaba. Utakata wewe na mwenza wako. Wewe si na mwenza wako na mmefunga ndoa, unakata wewe na mwenza wako.
Eh. Mm.
Lakini kama una mtoto chini ya miaka 18, imekupa nafasi ya kumkatia mtoto chini ya miaka 18 ambao ni shilingi 50,400.
Mm. Okay. Ile ya ujumla sasa ambayo tushazoea kifamilia watu sita kwamba inabidi damu zangu ziingie pale.
Huduma ni ile ile tu. Mfuko ni ule ule. Yaani kadi unayokuwa nayo wewe ambayo umekata na familia na kadi unayokuwa nayo labda mtoto chini ya miaka 18 hazina tofauti.
Mm.
Zitaonyesha tu siku ya kwanza kuanza na zitaonyesha siku ya kwanza kuanza kupata huduma. Basi. Na lazima kila baada ya mwaka wote muuishe.
Na okay.
Kuuisha maana yake una renew, si ndio?
Na renew
Unauisha.
Mm.
Yes.
Kabla tujahama Godi, tunawaambia nini wananchi ambao wanakusikiliza sasa hivi kuhusiana na masuala mazima ya umuhimu wa bima ya afya?
Mimi nafanya kazi hospitali na ndio sehemu yangu, kila siku niko hapo. Kwa hiyo nakutana na changamoto za watu za malalamiko, lakini pia niko sehemu ya malalamiko. Sawa. Kwa hiyo ninachowashauri wa Tanzania au Watanzania wa Kahama, watu wakate bima 50,400 hasa kwa watoto. 50,400 ni fedha ndogo, sawa, ambayo wana uwezo wakafanya. Yaani siwezi mimi kuamini hata Mtanzania wa kawaida ambaye ni mama ntilie akisema awe anaweka hela hawezi kukosa 50,400 kwa mwaka. Kwa hiyo mimi naamini kila mmoja ana uwezo kuwa na bima ya afya.
Kila mwezi weke 5,000 tu.
Yaani kila Mtanzania wa Kahama anaweza kuwa na bima ya afya.
Ya afya.
Hii inapunguza urasimu, lakini vile vile inapunguza malalamiko kwenye zile settings za hospitali kwamba umekuja nimedaiwa fedha, ukija na kadi yako ya bima unapewa huduma, unafanyaje? Unaondoka. Ni sehemu pia ya kupunguza nini? Mianya ya rushwa na udanganyifu kwenye sehemu za kazi. Kwa hiyo mimi ninachowashauri watu wakate bima.
Okay.
Kanyefu, kata bima.
Haina shida brother.
Acha ujanja.
Haina shida brother.
Usije pale ukaanza simu Godi tunajuana, sasa mimi sina duka la dawa.
Si ndio? Kwa hiyo ukija ukiwa na bima inapunguza pia malalamiko kwa ndugu. Kwa hiyo watu wakate bima na wasikate bima wakiwa wanaumwa. Wakate bima wakiwa hawaumwi, watafurahia huduma ya bima. Yes.
Okay. Nani atapewa kipaumbele akija kesho, akija na bima kwenye kuhudumiwa?
Wote wanapewa kipaumbele. Hasa watu wa bima tunawapa kipaumbele kwa sababu ndio maana unakuta kwa mfano sisi tumejitenga kwetu hapa kuna sehemu ya OPD, yani wagonjwa wa nje wa bima, lakini kuna wagonjwa wa nje ambao wana keshi na huduma zingine. Lakini wote ni wagonjwa wetu.
Okay.
Wote ni wagonjwa wetu. Kipaumbele unajua inategemea umekujaje. Sawa?
Okay.
Haiwezekani wewe una bima umekuja kutibiwa labda matibabu ya kawaida kliniki ya moyo, si ndio? Lakini kuna mwenzako amepata ajali damu inatoka pale. Si ndio? Kwa hiyo kipaumbele inategemea na hali ya mgonjwa. Haitegemei kwamba wewe unafanya nini?
Eti una bima au una cash.
Una bima au una bima, una cash.
Sawa.
Yes.
Tuhamie upande wa pili sasa. Kofia yako nyingine, wewe pia ni mratibu wa damu salama. Kwa kumalizia hapo.
Yes. Ya,
Mwisho wa mwaka ndio huu, lakini kampeni bado inaendelea kutoa damu ya kuchangia damu, si ndio?
ndio.
Tunachangia damu.
Mimi ni kweli ni mratibu wa damu salama na tupo kwenye kipindi cha sikukuu. Watu wengi mawazo yao yamewekwa kwenye sikukuu, hayapo kwenye kutibiwa.
Yeah.
Ila huduma na magonjwa yanaendelea kama kawaida.
Na yenyewe hapo kazini.
Yapo kama kawaida. Kwa hiyo mimi tuna hii wiki yote kuanzia jana tarehe 12 mpaka tarehe 16 ni wiki ya kuchangia damu kitaifa. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa sisi Kahama sasa hivi mashule yote yamefungwa, tunategemea wanafunzi wa sekondari kumefungwa, lakini watu wengi wako likizo, hata zile unaona matamasha tamasha yamepungua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawaalika wadau. Lengo langu kubwa ni kualika wadau kwenye taasisi kuanzia hapa tulipo Gold FM na taasisi zingine, mnaweza kujichukua watano sita. Sisi tunawapokea pale kituo chetu cha Damu Salama hospitali, na mkitupigia simu utakuta timu iko tayari kwa ajili ya kutoa huduma.
Yeah.
Kwa hiyo lakini pia nazialika taasisi za kidini, makanisa, misikiti. Tumesambaza barua, nafikiri hata Gold FM tumeleta barua. Zile barua zinaonyesha jinsi gani tuna uhitaji wa damu salama na lengo letu ni lipi. Kwa hiyo tunawapokea wale ambao watakuwa na nafasi ya kuja ndani ya hospitali kwenye kitengo cha damu salama kwa ajili ya kuchangia damu. Lakini vile vile sisi tunatoka wale ambao watatuhitaji kama kanisani au msikitini watupigie simu. Tumeacha namba zetu za simu kwenye zile barua, au wampigie simu mganga mkuu. Hata wakimpigia mkurugenzi atatupa maelekezo sisi nini tukafanye. Kwa sio lazima wanipigie mimi, waweza kumpigia simu mganga mkuu, mkurugenzi. Kama kuna kikundi, taasisi ya dini, taasisi ya serikali ambao nikizungumzia benki hizi, sijui simu zote sisi tunazialika. Kwa kikundi cha vikoba, kikundi cha ngoma, jogging club, sisi tunawapokea wote kwa sababu swala la damu halibagui mtu.
Ama ni kikundi cha vikoba.
Kila mmoja itafika siku atakuwa na uhitaji wa damu. Na tuna uhitaji wa damu mkubwa kuliko ambao sisi tunategemea. Unaweza usione kubwa tatizo leo kwa sababu tunatembea, tunakula, tunaishi.
Yeah.
Lakini kesho inaweza likanikuta mimi, likamkuta jirani yako. Fikiria tunafanyaje? Na damu ili mtu aweze kuhudumiwa huduma ya damu ni lazima apate damu salama.
Yeah, sure.
Lazima apate damu salama.
Damu salama.
Sasa damu salama haitolewi siku ambayo mtu ameumwa. Ni lazima tukusanye, tuipime ili iwe salama.
Yeah.
Kwa hiyo mwaliko wangu mimi nawaalika watu wote, yoyote, mmoja, hata ukiwa peke yako mmoja mmoja ukinisikia, njoo kituoni, tumeweka namba ya simu pale. Piga simu, tutakuhudumia.
Safi sana.